Yes, haleluya. Bwana Yesu na asifiwe sana. Watu wa Mungu, muhali gani na mnaendeleaje na hali? Yes, tuko tena kwa ajili yenu, nipo tena kwa ajili yenu. Vile tu na wathamini na vile navyowapenda, maana unaona hata niko hapa ili ya kwamba tushirikishane vitu vizuri vinavyohusu kwa habari ya ufalme wa mbinguni. Kwako ambaye umeshaokoka inakufaa sana, lakini pia kwa yule ambaye hajaokoka bado inamfaa sana, kwa sababu nachokwenda kuongelea ni kitu cha maisha ya kawaida, na hakuna ambaye haamini kama Mungu yupo. Wote ambao wapo duniani wanaamini ya kwamba Mungu yupo. Asiyeamini kwamba Mungu yupo ni Biblia inasema kwamba ni mpumbavu, amesema moyoni mwake ya kwamba hamna Mungu. Lakini wewe naamini, najua kwamba unasema Mungu yupo. Hata unapoamka unajua kwamba ni neema za Mungu zimekuamsha. Kwa hiyo hata unapoondoka kwenda kazini, kurudi kazini, kwenda kufanya mambo yako unayofanya, najua kwamba unaamini ya kwamba Mungu yupo ambaye kakusaidia kufika hapo ambapo umefika. Sio kwamba ni nguvu zako, sio kwamba ni uwezo wako, sio kwamba ni ratiba zako ambazo umezipangilia mwezi mzima au mwaka mzima au wiki nzima. Ninachojua ni kwamba ni neema tu ya Mungu ambayo huwa inatubeba na inatufanya tufanye vile vyote ambavyo tunavifanya. Kwa hiyo rafiki yangu, ndugu yangu, jamaa yangu, dadangu, kakaangu, mamangu, babangu, najua kwamba unaweza kuona hii clip, lakini najua kwamba kuna kitu utajifunza. Sasa napenda tushirikishane kwa dakika chache tu kwa jambo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. UMUHIMU WA KUMSHUKURU MUNGU kwa yale ambayo ametutendea. Yaani umuhimu wa kumshukuru Mungu kwa yale yote ambayo Mungu amefanya kwenye maisha yetu. Na usisahau kwamba sio nguvu zinazotupatia hivi tulivyo navyo, sio uwezo inayotupatia tulivyo navyo, si akili na maarifa tunayo vinatupatia tulivyo navyo. Kuna watu wana akili, kuna watu wana maarifa, kuna watu wana uwezo, skills wanazo, lakini ukiwaangalia si vile ambavyo wanapaswa kuwa. Kwa hiyo katika nguvu yoyote ambayo una, katika kipaji, karama, ujuzi unao, kazi ulizonazo, biashara ulizonazo, chochote ambacho uko nacho, ili kiweze kutokea, kiweze kufanyika, kiweze kuwa bora, ni pale ambapo Mungu atakuwa amehusika kwa asilimia zake zote. Mkono wa Mungu unaposhughulika na wewe, mkono wa Mungu unaposhughulika kwenye mambo yako, mkono wa Mungu unapoyaatamia mambo yako, unakuta mambo yanaenda kwa wepesi zaidi. Sasa nataka tujifunze kitu kimoja, kwamba umuhimu wa kumshukuru Mungu kwa yale yote ambayo ametutendea. Kwa hiyo yako mengi sana tumefanyiwa na Mungu, viko vitu vingi sana Mungu ametenda. Cha kwanza, uhai ulionao, pumzi unayo, kuona unakoona sasa hivi, kusikia unakosikia sasa hivi, kuongea unakoongea sasa hivi, kushika ambako unashika sasa hivi, kutembea unakotembea sasa hivi, na hata pia vile ambavyo wewe mwenyewe jinsi ulivyo, ni neema ya Mungu tu imehusika juu ya maisha yako, ni huruma za Mungu tu zimehusika juu ya maisha yako. Ndio maana katika Maombolezo anasema kwamba ni huruma za Bwana tu ya kwamba hatuangamii. Yaani ni Mungu tu anahusika katika kutusaidia, ni Mungu anahusika tu katika kutufanyia. Kuna nyakati huwa hatustahili kuwa jinsi tulivyo, hatupaswi kuwa jinsi tulivyo, hatutakiwi kwa jinsi tulivyo, kutokana na matendo tulionayo, kutokana na maisha tunayoishi, kutokana na tabia tulizonazo, kutokana na mienendo tulionayo. Unakuta ingekuwa kuna kipimo cha kwamba ni nani anastahili na nani anastahili, yamkini tungejikuta wote hatustahili, yamkini tungejikuta wote hatufai, yamkini tungejikuta wote hatu qualify mbele za Mungu. Lakini kinachotufanya tunathibitika mbele za Mungu Kinachotufanya tunakubalika mbele za Mungu, tunasema kwamba ni rehema tu, ni huruma za Bwana, ni rehema za Bwana ndio zinazokufanya uonekane kwamba we ni special, uonekane kwamba wewe ni wa maana kwa watu wanapokuangalia, watu wanapokufuatilia, watu wanapokuona kwenye maisha yako, wanakuona kama ni mtu fulani umebarikiwa sana, ni kama mtu fulani umependelewa sana, ni kama mtu fulani hivi ambaye ni maalumu kuliko kawaida. Yamkini kuna namna ufanya vitu, unafanya vitu kwa namna ya kushangaza. Yaani kuna watu wengine hawawezi. Sio kwamba unastahili kufanya hicho kinachofanya. Rasha. Ni neema ya Mungu ambayo imeachiliwa kwenye maisha yako. Ni neema ya Mungu ambayo inahusika moja kwa moja kwenye maisha yako. Ni huruma za Bwana ambazo zinakustahilisha. Usisahau, mwanadamu alipotenda dhambi alipungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa maana kwamba kuna namna alikuwa na uwezo wa kufanya vitu ikawa haiwezekani tena yeye kufanya vitu mpaka uwezesho uwepo juu yake. Kwa mfano, unapomwangalia mtumishi wa Mungu Adamu alipokuwa katika bustani ya Eden, unaona kwamba alikuwa ana uwezo wa kuishi na wanyama wa kila aina, na usisahau yeye ndo aliwapa majina. Adamu ndo aliwapa majina hawa wanyama unaona hao wakina simba, kina chui, kuna nani, hawa wote wakina fishi, wakina paka, hawa wote ni mtumishi wa Mungu Adamu aliwapa au majina. Ni kwa sababu gani? Alikuwa amestahili. Wakati alikuwa amestahili. Kipindi hicho hakuna neema. Kipindi hicho neema haijulikani. Ni Mungu na mtu wake. Ni Mungu na mtu wake. Yaani alikuwa anashughulika moja kwa moja. Maana unaona kwamba alikuwa anaenda anawatembelea katika bustani ya Edeni. Unaona? Ni neema ambayo ni ya kipekee nyakati hizo. Sasa kuna vitu ambavyo unaona wafanya, ni neema inahusika hapa. Kuna vitu ambavyo unaviendea, ni neema inafanyika hapa, inahusika hapa. Yamkini namna ambavyo unaelewa watoto wako, yamkini namna ambavyo unafanya kazi, yamkini kuna namna ambavyo biashara zako unaziendesha, kuna namna yamkini huduma zako ambapo unaziendesha, watu wakiziangalia wanasema hapa kama sio Mungu hii sio rahisi. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kumshukuru Mungu katika mambo ambayo unayafanya. Katika chochote ambacho unakifanya, upo umuhimu mkubwa sana wa kumshukuru Mungu ambaye kakupa hivyo vitu vyote, kwa sababu pasipo yeye hamna chochote ambacho tunaweza tukakifanya kikafanyika, hakipo. Yaani pasipo Mungu hamna chochote tunaweza tukakifanya na kikafanyika katika ubora uliokusudiwa. Mpaka Mungu ahusike asilimia zote, mpaka Mungu awepo kama Mungu. Pasipo Mungu kuwepo, hamna chochote ambacho unaweza ukakifanya na kikawa katika ubora ambao umekusudiwa. Sasa wewe nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, upo umuhimu mkubwa sana wa kumshukuru Mungu. Usichukulie poa kwa habari ya kumshukuria Mungu. Usichukulie rahisi rahisi sana kumshukuru Mungu. Kuna watu wanatamani kwa jinsi ambavyo ulivyo. Yaani kuna watu wanatamani jinsi ambavyo uko, wanatamani sana. Wanatamani kwa kitu ambacho unacho wawe nacho wao. Lakini kuna namna wewe unakichukulia poa, unakichukulia simple sana. Unaona kama ni kitu cha kawaida sana. Hapana. Kuna watu ambao hawana miguu, alafu unailia viatu. Unaona tofauti? Yaani kuna mtu ambaye hana miguu alafu anamshukuru Mungu. Alafu wewe una miguu alafu bado unalalamika hauna viatu. Unaona bara hilo? Kwa hiyo kila mtu ana sababu ya kumshukuru Mungu. Kuna vitu ambavyo Mungu kafanya, kuna vitu ambavyo Mungu katenda, kuna vitu ambavyo Mungu kaviachilia. Kuna nyakati nyingine hata hujai kuombaga. Yaani wewe hapo yamkini utakuwa unalala, unaomba tu kwamba Mungu akuamshe. Inatosha. Unapolala mwambie Mungu nilinde, ama pepo na majini yasinisumbue. Napolala ni sote ndo mbaya. Inatosha. Yaani unaomba tu, lakini hujawahi kusema kwamba Mungu nashukuru kwamba umeniamsha salama. Haujawahi kusema kwamba Mungu nashukuru umenipeleka kazini nimerudi salama. Yamkini haujawahi kusema chochote kumshukuru Mungu. Yamkini kwa habari hata ya uzao ulionao, haujawahi kumshukuru Mungu. Yamkini kwa habari hata ya familia bora ulionayo. Kuna nyakati Au kuna familia zingine zinapitia changamoto za familia, yamkini watoto, unakuta mzazi ana watoto wengi, familia na watoto wengi, lakini katikati ya watoto wengi utasikia, unaweza ukamsikia mzazi anasema, yaani bora hata yule ambaye hajazaa. Unajua kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya changamoto ambayo iko kwa watoto wake. Yeye kuna namna watoto wake wanaishi kinyume na vile ambavyo yeye alikusudia waishi. Hawana mwelekeo, hawana namna ambavyo maisha yanapaswa kuenenda. Kwa mzazi mtu anajilaumu, anasema ningelijua ningemfinyilia tumboni angetoka. Sasa hiyo ni stage ambayo ni mbaya sana. Sasa wewe familia yako ina furaha wakati wote, familia yako ina amani muda wote. Changamoto hakuna ambaye anaga changamoto. Changamoto zipo kwenye maisha haya, changamoto zipo.
Amen.
Hata watumishi wa Mungu kwanza huyo Adamu mwenyewe mpaka leo hii changamoto kwa mwanadamu hazijawahi kukomaa.
Kabisa.
Zipo zinakuja zinaondoka, zipo zinakuja zinaondoka. Kwa hiyo haupaswi kuogopa changamoto, lakini nachokwambia mshukuru Mungu kwa kila jambo ambalo kakufanyia. Maana akasema hivi, mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Tunapaswa kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Hatupaswi kumshukuru Mungu katika mazuri tu tulionayo. Umepata kazi nzuri, unaambia Mungu asante. Umepata watoto, unasema asante. Umepata mume, unasema asante. Umepata mke, unasema asante. Umepata biashara nzuri, unasema asante. Umepata mshahara mzuri, unasema asante. Hapana. Hata kuna nyakati ukifukuzwa kazi, unapaswa kusema asante, kwa sababu hujui Mungu akuandalia nini mbele yako, au hujui nini Mungu akuepusha kwenye hiyo kampuni ambayo uko unafanya kazi.
Amen.
Kuna watu wanashuhuda, wanakuambia tulivyotoka. Kuna mtu mmoja akasema hivi, fukuzwa kazini, yani fukuzwa kazini ili ya kwamba ujue kipaji chako. Kwa hiyo alipofukuzwa kazi, yeye akajua kipaji chake kwamba ni nani. Kwa hiyo yamkini Mungu anakuona kwamba hapo kazini umekaa muda mrefu sana, kwa hiyo biashara ambayo umewekwa kufanya umekaa muda mwingi sana, kwenye kampuni, kwenye kiwanda ambacho umekaa muda mwingi sana, ndoto zako hazianza kutimizwa au zinacheleweshwa kuziendea. Kwa sasa ili ya kwamba uweze kutoka hapo, anaamua kukuchomoa hapo, ne? Anaamua kufukuzisha kazi hapo, ili ya kwamba ndoto zako ambazo Mungu amekuandalia ziweze kutimia. Anaamua kukutoa katika eneo husika ulilopo hapo. Kuna maeneo yanaitwa comfort zone, yaani sehemu ambayo unakuwa umetulia, eneo la utulivu, hausumbuki, hauhangaiki, yani umetulia mazima. Yaani unaona sehemu ambayo kwako haina masumbufu, unaona kama ni sehemu sahihi. Hapana, usikae eneo ambalo linakupa uhuru, linakupa amani, linakupa yaani imekutulia, halikuchangamshi akili. Hilo sio eneo sahihi, litakupoteza, litakuharibia future yako, litakuharibia ndoto zako zote. Kwa hiyo unapaswa kumshukuru Mungu hata ukifukuzwa kazi, hata ukipewa notice kwamba leo kazi hauna, mwambie Mungu asante. Kwa sababu gani? Hujui yale ambayo Mungu amekuandalia.
Amen.
Usisahau katika Yeremia 29 mstari wa 11 nasema hivi, najua mawazo nawazia ninyi ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, tena ya kuwapa tumaini katika siku za mwisho.
Amen. Siku za mwisho.
Kwa yako matumaini, eh? Kuna tumaini kwenye kazi ambayo unaachishwa, liko tumaini kwenye mahusiano ambayo yamkini hamjafika mbali, yamkini ndio bado mpo kwenye uchumba na unaona kwamba mambo hayaendi sawa, unakuta umeachana naye ghafla tu mwenyewe anasema sikutaki, si na nini. Wewe mshukuru Mungu, hujui kwamba alikuepusha na nini. Yamkini ungejutia baadaye, yamkini ungepata shida sana baadaye, lakini kwa sababu Mungu amekuepusha nao mapema, mwambie Mungu asante. Usiseme tu asante katika mazuri yale ambayo yanakupa furaha, yanakupa amani, yale ambayo umeyalilia kwa muda mrefu, unamwambia Mungu asante.
Mm. Mm.
Hapana, kuna changamoto zingine unapaswa kumwambia Mungu asante, na kwa sababu ya asante inakupa ujasiri wa kuendelea mbele.
Amen.
Kwa nyakati pia unapaswa kumshukuru Mungu hata wakati ambapo unaona mambo hayaendi vizuri, yaani wakati ambapo ulitarajia utapata kuitwa ile ofisi ambayo unatamani kwenda kufanya kazi, utamani kuitwa kwenye taasisi fulani, umepeleka CV zako, umepeleka fomu zako za kuomba kazi, sifa zako zote umepeleka, lakini unashangaa hakuna anayekuita.
Mm.
Unashangaa amna anayekutafuta. Na sio kwamba haustahili, na sio kwamba haufai, hapana, unafaa sana na ni mtu ambaye wanakuhitaji mno, lakini wakati hujafika. Kwa unapaswa kumshukuru Mungu kwa wakati ambao hujafika bado, ila kwamba umpe Mungu sababu. Unapomshukuru Mungu alafu haujatendewa kitu, ni kitu unasema kwamba ni imani unaikuza. Imani yako imekuwa kwamba unatarajia ya kwamba Bwana atanifanyia wakati wowote, na kwa sababu ya imani ulionayo unaamua kumshukuru Mungu hata kwa vitu ambavyo hujaviona. Kwa hiyo mshukuru Mungu kwa kila kitu. Hata kazi imeharibika, mshukuru Mungu. Biashara zimeharibika, mshukuru Mungu, kwa sababu yamkini kuna biashara nzuri ambayo anakuandalia, yamkini kuna vitu bora sana ambavyo kakuandalia. Nasemaga hivi, yale ambayo Mungu katuandalia, yale ambayo Mungu anatuandalia ni mengi mazuri kuliko yale ambayo tuko nayo leo. Yaani vitu vingi ambavyo Mungu anavyo kwa maisha yetu ambavyo hatujavipata sasa hivi ni vingi sana kuliko vile ambavyo tuko navyo sasa hivi. Sasa hivi unacho ambacho unacho, yaani ni katika ile kilo moja tunasema basi una theluthi ndogo sana. Yaani katika robo basi una theluthi yake, wewe ndio unacho hicho. Kwa hiyo yako mengi mazuri ambayo Mungu katuandalia kuliko ambayo tuko nayo. Kwa hiyo mshukuru Mungu hata katika hayo, hata katika hilo, hata katika nyakati ngumu unapaswa kumshukuru Mungu. Katika kitabu cha Zaburi 92, katika kitabu cha Zaburi 92, mtumishi wa Mungu mtunzi wa Zaburi anatufundisha kitu. Anasema hivi, 92 mstari wa kwanza. Anasema ni neno jema kumshukuru Bwana. Neno jema kumshukuru Bwana etio ni neno jema kumshukuru Mungu. Ni jambo zuri sana kumshukuru Mungu. Unapomshukuru Mungu unampa Mungu sababu ya kufanya hata kama hajafanya. Unapomshukuru Mungu, Mungu anakuona kwamba unatambua kwamba uwepo wake unaujua kwenye maisha yako. Usipomshukuru Mungu, Mungu anaona kama haujajua ni kitu gani anafanya kwenye maisha yako. Kwa hiyo upo muhimu sana kumshukuru Mungu kwa yale ambayo anatufanyia. Na kwa kumshukuru Mungu ni jambo jema kuliko kawaida.
Amina. Yes, Daddy.
Kwa hiyo unapaswa kumshukuru Mungu kwa namna yote ile ambayo kufanyia, kwa changamoto zako, kwa furaha zako, kwa amani unayo, kwa huzuni unayo, mwambie Mungu asante, kwa sababu badala ya huzuni tunajua kwamba inakujaga ni nini? Itakuja ni furaha tu. Badala ya kicheko hakitakuja kicheko tena, itakuja ni heshima. Katika kudharaulika hautadharaulika tena, badala ya aibu itakuja ni heshima. Kwa hiyo unachopaswa ni kumshukuru Mungu. Haijalishi watasema nini wanadamu, haijalishi wataongea nini wanadamu kwa habari ya changamoto yako. Unachotakiwa ni kumwambia Bwana na kushukuru kwa yale ambayo umefanya maishani mwangu.
Amen.
Kwa hiyo yapo mengi sana Mungu amefanya kwenye maisha yetu, yako mengi. Kuna nyakati nimekwambia hatustahili kwa mambo ambayo tuko nayo, hatukustahili. Uzima tunao tustahili, afya tunao tustahili. Sio kwamba ni mwema sana, sio kwamba ni mzuri sana, si kwamba unatembea vizuri sana na Mungu, hapana. Kuna nyakati tunastahilishwa, sio ambayo hatustahilishi. Si kama unaelewa mpaka hapo.
Amina baba.
Sasa ili ya kwamba unielewe vizuri sana, hebu tusome kitabu cha Kolosai 1:9 hadi 14, alafu nikuache. Kolosai wa Kolosai, kitabu cha Kolosai, ni waraka wa Paulo mtume kwa Kolosai 1:9. Mlango unasema hivi, kwa sababu sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Anasema mstari wa 10, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema Na kuzidi katika maarifa ya Mungu, mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha, mkimshukuru Mungu. Tunaelewa hapo? Anasema mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa urithi, anasema wa urithi wa watakatifu katika nuru. Nafikiri hapo umeelewa. Anasema tukimshukuru Mungu. Huko kote anatupa namna ambavyo, kwanza mstari wa 9, kwa namna ambavyo alipojua imani kwa baba wa Kolosai akawa anaombea kila siku. Katika kuombea kila siku, lakini anachoombea wapewe hekima, wawe na maarifa ya rohoni katika kumjua Mungu, katika namna ya kutembea katika mwenendo utakaompendeza Mungu, katika maisha ambayo yatakuwa ni vizuri meza Mungu akiwaangalia anajivunia wao.
Amen.
Ndio tunapata kujua kwamba anasema kwamba mkimshukuru Mungu. Kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho hatukustahili, sasa ametustahilisha. Kuna kitu hatukupaswa kuwa nacho, sasa tumekipata na tunacho. Kuwa mrisi pamoja na Kristo sio kitu rahisi, mpaka uokoke na uishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu na uweze kufanya sawa sana kusudi la Mungu katika dunia. Kuokoka ni njia ya kupata vile ambavyo hatustahili kuvipata. Kuingia mbinguni kuokoka, lakini kuokoka kuna kusababisha na wewe uwe mtakatifu. Unaweza ukaokoka na ukawa sio mtakatifu. Kwa hiyo mbingu huwezi kuipata. Ndio maana unajua leo nasema kuna warokole ambao maisha yao si ya urokole. Jina ni warokole lakini si warokole. Kuna namna ambavyo warokole walikuwa wanaishi, kuna namna walikuwa, kuna namna walivyokuwa wananena, kuna namna warokole walivyokuwa wana behave mbele ya watu wengine. Sasa wakikuona, na usisahau kwamba wanadamu tunaoishi nao wanawajua warokole, wanawajua warokole, wanawajua na wanawafahamu jinsi walivyo. Sasa wakikusikia wewe ni mrokole, alafu kuna namna unavyoishi kinyume na vile ambavyo walikuwa wanavyoishi, wanavyojua wao, watajua ni mpigaji. Na kama ni mpigaji, basi jua na wewe mbingu hutoiona.
Kabisa.
Kwa hiyo ila kwamba tuweze kwenda mbingu kama watoto wa Mungu, lazima tukubali kuishi maisha matakatifu yenye kumpendeza Mungu katika yote. Umshukuru Mungu, ufanye mambo yote, lakini pia kuishi maisha matakatifu ni jambo la msingi sana. Ili Mungu pia kutendee, anaangalia usafi tulionao. Kuna vitu ambavyo tunapewa na Mungu kwa ujumla, sio kwamba mpaka umeokoka, hapana. Lakini unapewa vitu kwa ujumla. Sasa tunajua tunavyoangaziwa, kujua inaangazia wote ambao wameokoka na sio ambao hawajaokoka. Sio ila mpaka hapo.
Amen.
Hewa tunaovuta ni kwa ajili ya wote, sio kwa ajili ya waliookoka peke yake. Aliye mwema, aliye mbaya, aliye mchawi, mwenye kusali anapewa hewa. Sio unaelewa? Tunaishi kwenye ardhi, hata wewe umenunua lakini ya Mungu. Lakini tunaishi, tumepewa ardhi. Tunaikanyaga. Unapokanyaga hapo ulipi kodi wala fanyaje. Hiyo ni baraka za yaani baraka za ujumla. Lakini kuna vitu special. Kuna vitu special. Sasa anasema kwamba mkimshukuru Baba aliyewastahilisha. Tunapaswa kumshukuru Baba ambaye katustahilisha. Ametustahilisha kufanyaje? Kupokea sehemu. Kuna kipande ambacho tunacho sisi. Kwa sababu gani? Tumestahilishwa na Bwana. Yaani Yesu Baba ametustahilisha kupitia mwanae Kristo tuweze kuwa warisi pamoja na yeye katika vitu ambavyo hatukupaswa kuvirisi, sasa tunapata kurisi.
Amina baba.
Sawa sawa tuna wewe mwenyewe binafsi tu hapo ambapo ulipo. Huwezi kumpa urisi mtoto wa jirani yako hata siku moja. Lakini kuna namna ambavyo ukienda yamkini kwenye kitoto cha yatima, kwenye kituo cha watoto yatima, unaenda kumadopt mtoto pale, unamchukua mtoto, unamfanya, unamhasi, anakuwa ni mtoto wako wewe. Kwa hiyo Kwa sababu umemuhasi, umemtoa katika kituo cha watoto yatima, umemleta nyumbani kwako. Sasa utamfanya kuwa mrithi wa vile ambavyo alipaswa kuwa navyo. Tulipofanya dhambi, tulikuwa ni watu ambao hatuna baba, hatuna mlezi. Kwa hiyo tukatupa nje ya uwepo wa Mungu. Kwa hiyo tukaa kama vile tupo katika kituo cha watoto yatima. Sasa kwenye kituo cha watoto yatima ni mtu yote anaweza akakusaidia, akakubeba, lakini kuna wale ambao huwa wanakuja kuwachukua watoto wanafanya kuwa wao. Sasa Yesu alikuja ili ya kwamba aturejeshe kwa Baba. Yaani mtu atakayemkubali Kristo na kumkiri kwa yeye ndio Bwana Mwokozi wa maisha yake, anarejeshwa katika sehemu ambayo hapo awali alikuwepo, lakini alitolewa kwa sababu ya dhambi.
Amen.
Dhambi inakutoa sehemu ambayo ulipaswa kuwepo, inakutoa unabaki kuwa sehemu ambayo haupaswi kuwepo. Si kama unaona hapo. Kwa hiyo Yesu alikuja ili ya kwamba aturejeshe katika sehemu ambayo tunapaswa kuwepo. Eneo ambalo tulipaswa kuwepo ni katika uwepo wa Mungu, katika sehemu ambayo tutakaa na kula na kunywa mikononi mwa Bwana. Lakini kwa sababu ya dhambi tumetoka uweponi mwa Bwana. Sasa tunarejeshwa kwa neema ya Mungu. Sasa unaporejeshwa unapaswa kumwambia Mungu asante, kwa sababu tumestahilishwa kuwa katika sehemu ambayo hatukupaswa kuwepo. Tulipaswa kuangamia, lakini Yesu alikuja ili kwamba tusiangamie. Yesu alikuja ili kwamba tusipotee. Yesu alikuja kwamba tusiangamie katika hii dunia. Kwa hiyo unapaswa kumshukuru Mungu kwa sababu gani? Umestahilishwa kupokea sehemu ya urithi, sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru.
Amen.
Sehemu ya urithi ya watakatifu katika nuru. Kwa hiyo unapookoka unakuwa umepokea hiyo neema, unakuwa umepokea hiyo sehemu, unakuwa umepokea hiyo sehemu ya urithi ya watakatifu katika nuru. Mtu wa Mungu, tamani kumshukuru Mungu kwa sababu unaposhukuru Mungu anaona umetambua amefanya nini kwenye maisha yako. Yaani unapotoa sauti ya shukrani kwenye maisha yako, iwe katika mema, iwe katika mabaya, unapotoa sauti ya shukrani, unapotoa maneno ya shukrani, Mungu mwenyewe anatambua kwamba umejua umuhimu wa yale ambayo amefanya kwenye maisha yako.
Amen.
Anatambua kwamba umejua uwepo wake kwenye maisha yako. Anajua kwamba unathamini sana kile ambacho Mungu amekufanyia kwenye maisha yako.
Amen.
Kushukuru pia kunainua imani zetu. Kushukuru kunainua imani zetu. Hata kama imani yako imetindika vipi, unapoanza kumshukuru Mungu katika yale yote ambayo unayaona kwa maisha yako, imani yako inaweza kuinuka, imani yako inaweza kusimama, imani yako inaweza kuimarika. Unajikuta unaanza kuamini vitu ambavyo hata hukuwahi kuamini, unaanza kuona vitu ambavyo hukuwahi kuanza kuviona. Kwa hiyo mtu wa Mungu, mshukuru Mungu sana kwenye kila eneo kwenye maisha yako. Usitulie, usinyamaze, usikae kimya. Katika mambo yote tunapaswa kumshukuru Mungu kwa sababu ni yeye tu ambaye katupenda sisi upeo, ametuazia mema.
Amen.
Mshukuru Mungu katika yale ambayo unapitia.
Amen.
Mwambie Mungu asante katika changamoto zako, kwenye magumu yako, kwenye maumivu yako, kwenye mateso yako, kwenye aibu yako, kwenye yoyote ambayo unayapitia, wewe mwambie Mungu asante, na Mungu wa mbinguni alivyokuwa mwaminifu atakuonesha njia ya wewe kupita. Yaani atakupa mpenyo na wewe utapita, atakupa njia na wewe utatoka hapo, utabaki kuwa tu katika yale ushuhuda. Utasema ni Mungu amefanya, sio akili zangu. Ni Mungu amefanya, sio ujuzi wangu. Ni Mungu amefanya, sio utaalamu wangu. Ni Mungu mwenyewe amefanya na sio connection. Ni Mungu tu amenionekania. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana.
Amina baba. Amen.
Siku yako iwe njema, wiki yako iwe njema, mwezi wako uwe mwema, mwaka wako uwe mzuri.
katika yote. Mungu akubariki sana kwa jina la Yesu, amen.